Ngoma za asili za kundi la Staff Bendi kwa halaiki ya wadau wa utalii ikiwakutanisha waongozaji watalii na watoa huduma mazao ya utalii katika halmashauri ya wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza. Msimamizi wa ofisi ya Bodi ya Utalii Tanzania kanda ya Ziwa, Gloria Munhambo, anawaasa waongoza watalii kuzibainisha fursa kulingana na mahitaji ya watalii wanaowapokea.
Wanajifunza kuhusu ngoma zao za asili zikoje, nyumba zao za asili, mavazi yao ya asili, kama kuna vitu vile vya kununua, vikapu, kama ni viatu, kama ni mavazi ya asili ya kitamaduni. Watalii wanapenda sana, hasa watalii wa nje.
Anaona wajibu wa waongoza watalii hawa kutambua ujio wa watalii katika maeneo yenye vivutio kuwa ni fursa za kifedha.
Mtalii akija mkimchezea ngoma za kitamaduni analipa, akila chakula cha kitamaduni analipa, akilala kwenye hizi nyumba za kitamaduni analipa, akinunua hivi vitu vya kitamaduni kama ni magauni, kama ni mashati, kama ni viatu, kama ni maurembo, vikapu vyote analipa. Kwa hiyo tunakuta kwamba utalii unafaidia watu wengi.
Baadhi ya wadau wa utalii wanapongeza mpango huu ambao utasaidia kujenga uelewa kwa wadau mbalimbali wanaofika katika kisiwa hiki.
Kama kuna bodi imejitokeza kule, ili jambo ilitangaze kwa wananchi ili wapate kujua kwamba kuna kitu gani kipo katika wilaya yetu ya Ukerewe, kuna utalii upi na upi, ili watu waweze kujua, kwa sababu na mengine hii kitu kinatokea watu hatujui kwamba kuna kitu gani, kuna kitu hiki.
Ni muda mwafaka sasa kwamba hii ilikuwa imesahaulika. Tumekuwa tunabeba tu watalii tunawapeleka kwa waganga wa tiba asili, lakini ni namna gani wale tunaowapelekea tumewapanga vizuri ili kuonyesha kwamba yale maeneo yao wanayokwenda kuyatembelea kwenye vilinge vyao ni vizuri na vinavutia watalii wetu.
Sasa hiki kijiji nafikiri kinavutia kwa watalii wa ndani ya nchi na watalii wa kutoka katika mataifa mbalimbali tofauti. Mimi hapa nilianza mwaka 2013, lakini baada ya kuwa nimehitimisha vigezo na masharti ambavyo niliweza kupewa mwongozo kutoka Wizara ya Maliasili Utalii chini ya kitengo cha TTB, Tanzania Tourist Board, shirika la utalii Tanzania Tourist Board. Na baada ya kuwa nimekizi vigezo hivyo, basi walinitembelea na kuweza kufanya final evaluation na kuweza kuruhusiwa na kupewa kibali cha kuendesha shughuli za utalii.
Wito unatolewa kwa wakazi wa wilaya hii kuona fursa za kuwepo kwa vivutio ikiwemo fukwe zilizopo ndani ya Ziwa Victoria kama ni fursa katika kutengeneza uchumi kupitia utalii.
Isiwe ndo mwisho, tumeshafunguliwa njia. Tunaomba tuendelee, tusisubiri wageni wawe wanakuja ndo tunafanya ziara kama hizi, lakini sisi kama sisi tuwe na moyo wa kujitolea ili kuweza kutangaza utalii wetu. Lakini pia kwa wageni, msichoke kuja kwetu, bado tunawahitaji sana. Halmashauri ya wilaya ya Ukerewe inawahitaji sana, wilaya ya Ukerewe inawahitaji sana.
Wametutembelea kutufungua macho ili tupate fursa zaidi ya kuanzisha au kujifunza nini maana ya utalii. Kwa hiyo tumepata fursa nzuri ambayo itaweza kutujengea uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini pia kwa taifa.
Ukienda nyumbani, labda una familia yako, una marafiki zako, uwaambie vitu vizuri ulivyoviona leo ili wahamasike na wenyewe siku nyingine wafanye utalii. Na hii tunafanya hii katika harakati za kuendelea kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa nchi hii ambao amefanya kwa mfano kupitia ile filamu ya Royal Tour ametangaza nchi kimataifa na ametangaza nchi pia kitaifa. Kwa hiyo tunaendelea kuunga mkono juhudi zake kuhakikisha tunaongeza watalii wengi wa ndani, tuongeza pato la taifa na utalii unakuwa zaidi.
Mpango huu wa kuwapa mafunzo waongozaji utalii ulihusisha kutembelea vivutio mbalimbali kwa lengo la kusaidia kuwajengea uelewa kundi hilo ili kuzibainisha bidhaa za utalii wa asili katika kisiwa cha Ukerewe.